Ukweli ni kwamba Jux pamoja na Vanessa Mdee wanawasiliana, na hili ni pigo kubwa sana kwa Vanessa Mdee na Jux wao wenyewe, kwa sababu wanaweza wakagonganisha nyaya na mwisho wa siku wakakosa ambako hivi sasa wameshajituliza. Jux kajituliza kwenye ndoa yake pamoja pia na mdada kutokea Nigeria Priscy, lakini pia hata kama naamini kabisa kwamba hakuna mahusiano yanayoendelea kati ya Vanessa Mdee na Jux, lakini kitendo cha kuwasiliana tena kati ya Vanessa Mdee na Jux hakileti taswira nzuri katika jamii ambayo hivi sasa baada ya kuthibitisha na kupata ukweli kwamba Vanessa Mdee anaendelea kuwasiliana na Jux, basi mambo yameshaanza kuwa ni mengi, lakini pia tayari taharuki zimeshaanza kuwa ni nyingi katika mitandao ya kijamii, tena haswa baadhi ya peji ambazo zimekuwa zikitengeneza na kuonyesha wazi kwamba yani Rotimi inabidi afahamu kinachoendelea, lakini pia Priscy inabidi pia aweze kujua kinachoendelea. Of course bwana, imethibitika tena hili bwana halina unafiki na halina uongo kwamba Jux bado anaendelea kuwasiliana na Vanessa Mdee, na wanachodai ni kwamba hawa ni marafiki wa muda mrefu, na hivi sasa ukiachana kwamba wao ni maex, lakini pia wanaamini kwamba wao ni marafiki wa kudumu, lakini pia ni marafiki ambao wanaweza kashauriana na wakaishi katika urafiki ambao unaweza kuwa ni ule friend for benefit. Na ameweza kutolea mfano yani jinsi ambavyo alikuwa anaishi Enioluwa, ambaye ni rafiki mkubwa sana na Priscy. Of course ukimwona Enioluwa na Priscy unaweza ukadoubt na kusema kwamba labda wana date na wapo kwenye serious relationship, lakini wao ni marafiki kama wanavyodai. Sasa kama mke halali kabisa wa Jux ambaye ni Enioluwa ana urafiki wa kupitiliza, tena ni zaidi ya ambao umekuwa ukionekana katika mitandao ya kijamii wakiwa wanapiga picha, wakiwa wana have fun pamoja kati ya Priscy pamoja pia na Enioluwa. So it means pia leo hii tukiona pia Jux anawasiliana na Vanessa Mdee, sidhani kama kuna ubaya. Sema tu baadhi ya wanazengo ambao wameendelea kumpa mplishi dada yetu Priscy onekane kwamba Jux bwana anakula kinyamsisi Vanessa Mdee, japokuwa mimi na wewe hatujui, ila kwa uthibitisho na kwa taarifa na data ambazo tayari zimeshatufikia ni wazi kwamba Jux na Vanessa Mdee wanawasiliana, lakini bado hatujapata uthibitisho wa kuweza kufahamu kwamba je, kuna ukaribu ambao uko zaidi ya hayo mawasiliano ambayo wamekuwa wakiyadai kwamba wao ni marafiki wa muda mrefu, kwa sababu ninaamini kwamba endapo kama Vanessa Mdee anapata time ya kuja Tanzania na kusalimia ndugu zake wakina Mimi Mars pamoja pia na baadhi ya watu wake wa karibu, basi kama anakutana na Jux face to face, ninaamini kwamba Vanessa Mdee hana uwezo wa kumkazia 100% Jux. Na ndio maana huaga tunasema kwamba maex ambao wameachana vizuri aise, wakikutana face to face, hiyo ni kawaida, na hiyo pia ni sehemu ya uhalisia ambapo sisi wenyewe pia tunaweza tukawa ni mashahidi. Yani mfano wewe hapa unakutana na ex wako ambaye hamjaachana vibaya, unakutana naye face to face, alafu pia labda hamjaonana kwa muda mrefu, alafu mkajikuta mmeonana katika sehemu ambayo mna uhuru wa kufanya chochote kile, basi ninaamini kwamba hamna uwezo wa kukaziana. Ni swala ambalo liko wazi na halina kipingamizi, na ndio maana pia hata baadhi ya peji mbalimbali zimeshaanza kutilia mashaka hiki kinachoendelea. Huenda ikawa ni kweli ambacho kinazungumzwa na kuitikadiwa kwamba Jux na Vanessa Mdee ni marafiki wa kawaida na wanaendelea kuwasiliana tu kwa ushikaji, lakini lazima tuweze kuzungumza uhalisia uliopo kwamba kwa sasa hivi maex ambao tayari wameshaachana bila ya kuwa na ubaya, ni rahisi sana kuingia tena katika ile kumbukizi na kuleta pia matamanio, kwa sababu pia kwanza hawajaonana kwa muda mrefu, lakini pia kuna ile kumisiana na kukumbushiana. So Vanessa Mdee na Jux kukumbushiana penzi lao, ninaamini kabisa kwamba hilo linawezekana. Kwa hiyo wakitaka kutupiga waache waendelee kutupiga, lakini tayari imeshajulikana na imeshasanuka, kwa sababu pia tayari kuna baadhi ya chats zilizoonekana kuvuja na kuonyesha wazi kwamba hawa wawili wanachati, wanawasiliana na tena wanazungumza kwa muda mrefu sana. Sema tu haikujulikana na haikuwa public, na ndio maana pia hata ujio wa Vanessa Mdee kujaga Tanzania kusalimia ndugu zake, yani kila mwaka hiyo imekuwa ni kama Ulazima na imekuwa ni kama progress ya Vanessa Mdee kwamba kila inapofika mwisho wa mwaka ama pia katikati ya mwaka, basi ni lazima aweze kuja Tanzania kusalimia ndugu zake, lakini amekuwa akifanya hivyo na kuja Tanzania kisirisiri bila ya watu kuweza kufahamu na kuweka public, na amekuwa akifanya hivyo hataki Watanzania waweze kujua kinachoendelea. So naamini kwamba kama Vanessa Mdee angekuwa anajiamini na anachokifanya, basi anapokuja Tanzania angekuwa akiweka wazi kama ni kufanya press conference na waandishi wa habari, lakini pia kuweka pia baadhi ya vitu vyake public. Ninaamini kabisa kwamba hichi kinachoendelea huenda kisingeonekana kuwa ni kweli, lakini watu wakipiga hesabu, anapokuja Tanzania amekuwa akijificha na akiweka vitu vyake vikiwa private, so it means kwamba hata hii issue inayoendelea kati ya Jux na yeye huenda ikawa ni kweli, na ndio maana amekuwa akificha na kutotaka ijulikane wala isanuki kwamba anapokuja Tanzania huenda kukawa na ule udhaifu wa kukutana na Jux. So ni maisha ambayo yapo na tunaamini pia kimahusiano, na haswa kwa watu ambao hawajiachana vibaya inakuwaga ni jambo la kawaida sana. So kila mmoja sasa hivi bado ni kama na mashaka na mwenzie, yani mke halali kabisa wa Jux ana mashaka na Jux wake, kwa sababu tayari ameshaanza kupata taarifa zinazoendelea kwamba yani bwana mkubwa bado hajaachana vizuri na Vanessa Mdee. So pia hata kwa upande wa Rotimi bwana, yanayoendelea anayaona kwa sababu tayari ameshakuwa ni mmoja kati ya familia ya watu wa Tanzania na kuweza kufuatilia baadhi ya taarifa zinazoendelea. So hata kama hajui Kiswahili, lakini naamini kabisa kwamba anaona posti mbalimbali na ana uwezo wa kuingia kwenye translation na kuona labda kilichozungumzwa ama kilichoandikwa kina maana gani. So it means kabisa kwamba upande wa Rotimi hana ile imani na mashaka yako kama kawaida, na upande pia wa Vanessa Mdee pia naye mwenyewe pia kiuhalisia hata kama yuko kawaida, lakini upande wa Rotimi na upande huko pia wa Prisi, kila mmoja mashaka yako vile vile, kwa sababu imeshaonekana kabisa kwamba kinachoendelea hivi sasa Jux na Vanessa Mdee hawajaachana na wanawasiliana kama kawaida, na huenda hata penzi lao likawa linarejea kidogo kidogo.